Nikupe hongera kwa kuwa na Nandy Festival. Kwa mwanamke kufanya hivyo sio rahisi. Kwanza umewezaje Nandy?
Ni Mungu tu na mipango.
Mipango kama hivi pengine na watu wengine ambao wanakufuatilia wajue ni mipango ipi?
Kujipanga tu kwa sababu najua Nandy Festival sio ya jana wala juzi, mpaka sasa hivi na miaka 4. Kwa hiyo tuna improve kila baada ya kila siku tunajifunza. Yeah.
Sawa, nikirejelea show ya leo naona uliperform live na wasanii wengi wamefanya hivyo, kitu ambacho kinafanywa nadra sana na wasanii. Pengine mmewezaje kufanya hivyo?
Improvement. Ukiangalia watu wengi ambao wako kwenye list ni watu ambao wana uzoefu wa kuimba band. Tukaona why not tusiperform na band. Yeah.
Nandy, muziki una competition. Wakati huku tuna Nandy Festival, lakini pia huko kuna Wasafi Festival. Competition kama hizi hazikukatishi tamaa, hazikuvunji moyo?
Na hii sio competition. Hii inaonyesha kwamba muziki wetu umekuwa na Bongo Flava inazidi kufika mbali. Tunakuza tasnia yetu.
Of course tunakuza tasnia, lakini we una jambo lako, mwingine analeta jambo lake. Maybe tunatamani kujua kuna ratiba hapa katikati. Vipi ikitokea mmegongana labda sehemu moja?
Na sidhani kama inaweza kutokea hivyo.
Kwa nini?
Haiwezekani tu kwa sababu kila kitu kina mipango na vitu viko wazi, sio siri.
Sawa, kuna wasanii ambao waliperform Kigoma, lakini huku Mwanza hawajaja. Huoni kama tunapoteza radha kwa mashabiki ambao wanaifuatilia Nandy Festival?
No, lazima tupeane riziki watu tofauti tofauti. Wasanii tuko wengi tunafanya vizuri. Leo mtu fulani atakuja, kesho atapandishwa, au mwingine anaweza akarudia. Kwa mfano kama Stamina alikuwa Kigoma, yuko huku, Nenga alikuwa Kigoma, yuko huku. So yeah.
Sawa, tumzungumzie kidogo Yami. Yami ni mdogo wako ambaye umemweka wewe, tumemfahamu kupitia wewe. Sasa hivi anaonekana na ukaribu na Mbosso. Wewe ni dada, wewe ni mlezi ambaye unawajua vizuri wasanii wa kiume. Unazungumziaje pia kuhusiana na hilo swala?
Kuzungumzia?
I mean, una uzoefu, unawajua wasanii wa kiume, tabia zao na tabia kama hizo. Unamshauri nini pengine mdogo wako Yami?
Aendelee kufanya muziki mzuri.
Why? Kwa sababu anaonekana kuwa na ukaribu na Mbosso na inasemekana kwamba ni wapenzi. Vipi hiyo? Lakini pia haiaffect pia kazi.
Ana ukaribu na wanaume wengi, sio Mbosso tu, lakini kikubwa afanye kazi.
Sawa. Nitatoka pia kidogo. Wewe ni mama. Gladness Kifaruka ni rafiki yako. Alilalamika kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na binti wa kazi. Alizungumza kiundani zaidi, lakini wewe kwa upande wako ulikuwa unaonekana kumtrust binti wa kazi. Kuna siku unampigia simu watu wasikia anaongea Kiingereza. Pia unawezaje kuliweka sawa hivyo? Shida ni kwa mabosi au ni mabinti wa kazi wenyewe?
Hili swala ni la kumwomba tu Mungu, kwa sababu anaweza asiwe pia dada yako wa nyumbani akawa hata ndugu yako akafanya kitu kibaya. Ni kumwomba Mungu na kuishi vizuri tu na watu basi.
Sawa, asante sana. Na kwa mkoa mwingine pengine unaokuja, unatupromise nini Nandy Festival?
Kwa burudani nzuri.
Asante.
Nashukuru.